Jana Ghost Mulee, uliona yule jamaa ali hijack ndege,
Yes.
na inasemekana kwamba huo jamaa ali hijack ndege ili aende aone mke wake wa zamani.
Yes. The power of women. Can you imagine?
Una hijack ndege uende uone mke wako wa zamani jameni?
Bwana Gidi, mambo ya mapenzi si mambo ya kucheza nayo.
Eh.
Kwa sababu unajua kwanza alitisha watu akaingia ni kama anamkanda, amevaa mkanda wa suicide bomber.
Eh. Eh.
Sasa kila mtu akapanic na akasema ndege inaelekea Cyprus.
Eh. Eh.
Hata kama ni wewe you will panic.
Si angetuma SMS hapa tumpatanishe? Ama tupate kwenye mtandao.
Nafikiri shida ilikuwa ni language. Maanake una ile Egyptian na Mcyprus.
Eh.
How now? Kwa hivyo communication ingekuwa ni shida, but la jamaa alifika kwake ambapo alikuwa anataka huko Cyprus, lakini sasa hivi amenyakwa, lakini amekamatwa, yuko ndani.
Amekamatwa yuko ndani.
Lakini nafurahi kwamba hakuna majeruhi yoyote alipatikana na hakuna mtu aliumia, abiria wote na pia wahudumu wa ndege wako sawa.
Na hiyo bomu pia ilikuwa fake.
Hakuna bomba alikuwa nayo.
Hakuwa na bomu.
Hakuna bomba alikuwa nayo. Na unaweza imagine how much trauma au passengers walikuwa nayo wakiimagine what could have happened to them.
Sasa anafikiria vile alifanya hivyo, sasa mke wake atafurahi arudiane na yeye. Ati thank you baby for hijacking a plane for me. Bure kabisa. Sijui jana kama ulisikia habari ya huyu jamaa ambaye ali hijack ndege kwa sababu ya mke wake wa zamani.
Nimeisoma my friend.
Ilikuwaje?
Nimesikia Ghost akisema mambo ya mapenzi. Kwa sababu ilianza kama taarifa nyingine ambayo watu tulifikiria labda ni tishio la kigaidi. Ndege ilikuwa hijacked, ilikuwa inaelekea katika mji wa Alexandria huko Misri kutoka Cairo, na ni kwamba mtu ambaye hakuwa amejulikana ama hata walikuwa hawajulikani ni watu wangapi walikuwa wanadaiwa kuwa magaidi. Inasemekana alikuwa na mkanda uliokuwa na vilipuzi. Kwa hivyo akaielekeza ndege akasema either ipelekwe Cyprus, nchini Cyprus, au ipelekwe Uturuki.
Alikuwa anataka ndege ende mpaka Turkey.
Na ndo rubani akasema kwamba ndege ina mafuta tu inaweza kufika Cyprus. Na ilipofika Cyprus baadaye akaweza kuwatoa abiria wengine wote isipokuwa raia wanne wa kigeni na wale crew members wa ile ndege. Baadaye akaandika barua akasema hiyo barua ikabidhiwe mke wake ambaye anaishi huko Cyprus. Na polisi walipoifichua na kuisoma ile barua ndo wakagundua kumbe jamaa alikuwa ameteka nyara ndege kwa sababu za kibinafsi.
Anataka rudiane na mke wake.
Ndio kwa sababu kajaribu kuchunguza, inawezekana kweli jamaa ana kilipuzi halisi ama ni ukora, na ikagunduliwa kwamba the guy was not actually very dangerous. Kama
Kwa bali hata niliona alipiga selfie na jamaa. Na jamaa ambaye ameteka nyara. Wewe unakubali unapiga selfie
Na mtekaji.
Bana.
Inashtua sana.
Kwa hivyo sasa mke wake ameshasikia habari ama hiyo haijaripotiwa bado?
Of course amesikia kwa sababu ni kitu ambacho najua kiliwateka nyara wengi pale nchini Cyprus.
Labda aliona kwenye TV.
Watu nafikiri walikuwa katika runinga wakitazama hicho kisa, lakini baadaye
Ningependa sana kujua mke wake alisema nini ama vile aliona alireact aje.
jamaa sasa amekamatwa. Nafikiri it will be a private conversation kati ya yeye na mke wake akiwa jela. Lakini najua lazima wanahabari watafanya
In fact ni mke wake wa zamani, si mke wake, lakini ex-wife, mke wa zamani.
ni ex-wife. Walitaka kurudi, angefanya in fact badala ya kuteka nyara ndege angeleta patanisho hapo.
Bwana, si ndio nilikuwa naambia go. Na tunasikizwa kote duniani bana. Mpaka Norway.
Hata kwa mtandao.
Bana. Mimi niko sure mke wake alikuwa anamwangalia tu kwa TV anasema look at my former idiot.